Jina naitwa Athmani Nchiku, ni katibu wa klabu ya The Arusha Runners ambayo hawa ndio waandaaji wa Clock Tower Marathon kupitia Clock Tower Promotions ambaye ndio kampuni iliyoandaa mbio hizi. Clock Tower ni mbio ambazo zimeanzishwa hapa Arusha miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo huu ni msimu wetu wa 4 na kila mwaka tumekuwa tukiboresha lakiwa na malengo mbalimbali. Kwa hiyo kwa mwaka huu Clock Tower Marathon inakuwa na ujumbe au tunachokifanya ni kwa ajili ya kuinua vipaji vya wanariadha, kwamba sababu ndio mchezo wetu pendwa na Clock Tower ilikuwa ikifanya vitu mbalimbali katika kugusa jamii, lakini mwaka huu tumeona kwamba tuguse vipaji kwa wale watu ambao wanataka kuwa professional runners, basi vile kuna kiasi ambacho kitakachopatikana kitaenda moja kwa moja kwa wale ambao ndio wahusika. Kuna timu ya riadha ya taifa, timu ya mkoa, tunashinda vile vile tunashirikiana na chama cha riadha mkoa na taifa vile vile. Kwa hiyo kwamba tutahakikisha vitu zawadi hizi zinawafikia wale walengwa, mbio hii malengo yetu yanakamilika. Fanyika katika viwanja vya Mgambo, itaanzia hapa kwenye Clock Tower, ambayo Clock Tower ni katikati, wanaita ni Center of Africa. Ndio maana huu mnara uliwekwa hapa kati ya Cairo Misri na Cape Town South Africa. Kwa hiyo mbio yetu itaanzia hapa na kuishia uwanja wa Mgambo. Na mbio yetu itafanyika tarehe 14 mwezi wa 8. Na vile vile tutakuwa na categories tatu: kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Na kwa hiyo wale wakina mama, watoto, wazee wote mnakaribishwa sasa kuja kushiriki, sababu tumezingatia kwamba mbio hii kwamba kila mtu anaweza akapata kile anachoweza kukifanya, sio kwamba tu ni kwa ajili ya wale wanaweza kukimbia. Vile vile mbio hii ni ya kila mtu, kwa social runners na wale pro kabisa, sababu kutakuwa kuna zawadi pia kwa wale washindi wa kilomita 10 na kilomita 20, lakini na trophies vile vile. Lakini vile vile kutakuwa na zawadi kwa wale wanaokimbia kilomita 5 kama na watoto na nini, kwa ajili ya kutoa motisha kwa ajili ya mbio yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana Arusha. Clock Tower ndio mama mbio zote Arusha. Swala la usalama limekaa vizuri katika mbio ambayo imekuwa ni mbio mama hapa Arusha ni Clock Tower, kwa sababu ni mbio ambayo imeandaliwa na wakimbiaji. Kwa hiyo swala la usalama huwa tunazingatia sana. Kwanza kabisa tutakuwa kwanza timu yale ambaye ni wanachama tu wa Arusha nao watakuwa wanasaidia kuelekeza watu na kusaidia kuzuia labda magari na kuhakikisha usalama na pia kutoa huduma ya kwanza. Vile vile itakuwa na watu wa huduma ya kwanza ambaye wako wa kutosha, na vile vile polisi watakuwa katika kila njia ambayo ina mwingiliano na kuelekeza magari. Kwa hiyo usalama utakuwa wa kutosha, hakuna mtu ambaye, kila mtu atakimbia salama na kurudi kwake salama. Activities kama nilivyotaja mwanzo, tunazo event tatu: kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Hizo ndio event ambazo ndio activities ambazo tunaenda kuzifanya, lakini tutajaribu kwamba kwa hata angalau basi kuwe kuna waburudishaji pale uwanjani ambao watakuwa wanaweza kufurahisha wale hata wale washabiki tu ambao wameweza kufika pale. Kwa kutakuwa kuna vitu kama watu wa sarakasi, watu wa muziki, sound itakuwa ya kutosha pale uwanjani. Kwa vile vitu vitakuwa vinaendelea pale. Mara nyingi kwa mgeni rasmi mpaka sasa bado tunafuatilia, siwezi kusema moja kwa moja, lakini atakuwa ni kiongozi muhimu sana ambaye atakuwepo, ambaye atakuwa anawakili, ambaye atakuwa atawakilisha sana sana, lakini tutatumia viongozi wa ndani kwa hapa mkoani kwetu. Mazoezi ni furaha, lakini mazoezi yanakupa afya njema, yanakupa wewe yani kwamba kuweza kuenjoy tu, yani hata jinsi ulivyo kwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kufanya zile movement na kama mwili wa binadamu. Kwa hiyo ni kinga pia kwa ajili ya magonjwa na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo tiba namba moja ni kukimbia, ni mazoezi ambayo na hii unakimbia bila shuruti. Na mbio yetu ya Clock Tower Marathon msimu wa 4 imeandaliwa vizuri sana. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakayejiandikisha ni gharama ni shilingi 35,000 kwa category zote. Ambacho kwa gharama ni nafuu kabisa ambayo tumetaja ni shilingi 35,000, lakini utapata sasa nini kwenye gharama hizo? Cha kwanza kabisa utapata huduma barabarani, ule usalama na huduma hizo ni kama huduma ya kwanza. Kwa hiyo tutakuwa tuna ambulance ambayo inakuwa inafuata watu mbalimbali, kwa hiyo tuna pikipiki ambazo zitakuwa zinafuata zinaangalia watu kwa kufuatilia usalama kama kuna lolote linatokea. Vile vile utapata kiti ambayo kukimbilia, ambayo utapata kibegi, utapata kibegi cha kukimbilia ambacho utapata t-shirt, utapata medali, utapata wristband. Yaani vitu vyote hivyo vinakuwa na utapata t-shirt vile vile. Kwa hiyo ni kwamba utakuwa na pia za kutosha kwa hicho kiasi cha shilingi 35,000. Pia matunda, maji, Na viburudisho vingine ambavyo vitakuwa vinapatikana. Kwa namna ya kujiandikisha katika mbio yetu ya Clock Tower Marathon, tunakuwa tunafanya mobile. Popote pale ulipo tunakufuata sisi. Kwa hiyo kwamba ni kupiga simu. Na namba ya kupiga ni 0767 46 26 42. Kit inakupata hapo ulipo. Na vile vile kuna kituo chetu pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambao unaweza kwenda pale ukajiandikisha na ukapewa kiti yako. Kwa hiyo lakini kwa vile hatutaki usumbufu kwa wateja wetu, kwa popote pale ulipo sisi tutakufikia. Karibuni sana.